Ambao mnisikilize kwa makini sana. Kwa watu ambao nimewahi kuhubiria kwamba, na ninasema mambo haya mbele ya kamera, na kama kuna mtu ako na simu yake, tafadhali toeni simu zenu, nataka mrekodi hii ndio muweze kurusha kila mahali,
Ngojea kidogo.
kwa sababu jinsi ile nilivyotumika kuhubiri ujumbe huo, ninataka kutumika jinsi hiyo hiyo kuhubiri ujumbe wa kweli.
Amina.
Ikiwa uko na simu yako, chukua klipu hii, urekodi klipu hii, ukuje urushe huko kwa mitandao. Mimi nimesema kwamba ni mimi nimekuwa nikihubiri ujumbe wa Utatu Mtakatifu katika eneo hili, kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Yaani kuna Mungu Baba, kuna Mungu Mwana na kuna Mungu Roho Mtakatifu. Huo ndio ujumbe ambao nimekuwa nikihubiri eneo hili na maeneo mengi. Kwanza niombe msamaha kwa watu wale ambao nimewahi kuwahubiria kwamba Utatu Mtakatifu ni fundisho la Biblia. Tafadhali mnisamehe sana, mnisamehe sana. Maandiko yanasema katika Matendo ya Mitume 17 mstari wake ni wa 30, nyakati za kijinga Mungu alijifanya kwamba kana kwamba hazijui, lakini wakati huu anawaita watu wa kila eneo watubu. Kwa hivyo hizo zilikuwa ni nyakati za kijinga. Kwa nini nimekuja kusema kwamba ama to come into a conclusion that Utatu Mtakatifu sio fundisho la Biblia? Msomaji? Msomaji huko?
Naam.
Msomaji huko? Utatu Mtakatifu kwanza ni nini? Uko na fundamental beliefs ya Waadventista wa Sabato. Waadventista wa Sabato wana kanuni zinazowaongoza 28. Nataka unisomee fundamental belief number 2. Kama uko nayo, uko nayo ama nikutolee mahali usome?
Nakuja. Kuja tu.
Fundamental belief number 2. Uko na umeipata eh?
Ndio.
Okay, sawa. Nataka unisomee funda hii ni kulingana na Wakristo wa Adventista wa Sabato walio chini ya mfumo wa General Conference, vile wanavyoamini Mungu ni nani. Inasemaje?
Inasema hivi, Utatu Mtakatifu. There is one God,
Kuna Mungu mmoja.
Father,
Sasa wakisema kuna Mungu mmoja, sasa maelezo yanakuja. Huyu Mungu mmoja ni nani?
the Father, Son and the Holy Spirit.
The Father, the Son and the Holy Spirit. Achia tu hapo. Kulingana na vile Waadventista wa Sabato chini ya mfumo wa General Conference ambayo mimi nimetumika kuhubiri kwa miaka mingi, wanaamini kwamba kuna Mungu mmoja na huyu Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Sasa tuulize Biblia, wewe Biblia unakubaliana na Waadventista wa Sabato kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho? Nipo Wakorintho wa kwanza 8 mstari wa 6.
Inasema hivi, lakini kwetu sisi
Lakini kwetu sisi Mungu ni mmoja tu aliye, hapana, wewe soma vizuri, aliye Baba, Mwana na Roho.
Mungu ni mmoja tu, aliye Baba, aliye Baba, aliye Baba, aliye Baba,
Aliye, soma vizuri, aliye Baba, Mwana na Roho.
aliye Baba, aliye Baba,
Aliye, Waadventista wa Sabato, Mungu mmoja aliye Biblia, Mungu mmoja aliye Biblia, Mungu mmoja aliye Waadventista wa Sabato, Mungu mmoja ni
Baba, Mwana na Roho, aliye Baba, aliye Baba, Baba, Mwana na Roho.
Ndugu zangu, wale wako chini ya mfumo wa General Conference, mimi sijawasaliti.
Maandiko matakatifu ndiyo ambayo yamewasaliti. Maandiko yanasema katika Yohana 17 mstari wake ni 17, uwatakase na ile kweli, neno lako ndio kweli.
Ndilo kweli.
Mimi sitaamini kanuni, nitaamini maandiko.
Amina.
Hebu nipe Waefeso 4 mstari wake ni wa 6, tuthibitishe ndio mashahidi wakuu wawili, ndio tuweze kujua Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, ama Mungu mmoja ni Baba. 4:6 Waefeso.
Inasema Mungu mmoja, naye ni Baba wa wote, naye ni Baba wa wote, wa wote,
Mungu mmoja ete naye ni Baba wa Mungu mmoja, naye ni Baba wa nani?
Wa wote.
Halo, halo. Waadventista wa Sabato walio chini ya mfumo wanasema kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Biblia nayo inasema kwamba Mungu mmoja ni Baba. Sasa wewe unataka niamini nini? Nyinyi mnataka tuamini Biblia ama tuamini kanuni za Waadventista wa Sabato?
Biblia, neno la Mungu.
Tuamini nini?
Biblia
Ndiyo msingi wa imani yetu. Kwa hivyo sasa, katika pointi hiyo, I pose a question and this is a challenge to all members ambao wako chini ya mfumo wa General Conference. Litolewe andiko moja tu kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo linalosema kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Likipatikana andiko hilo, ndugu zangu, nambari yangu ni 0741 060 160. Mnipigie simu nirudishe kanisani. Lakini endapo halitapatikana andiko la namna hiyo kama nyinyi mnavyoamini linalosema kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho, basi na nyinyi mtafakari, mjue kwamba mko katika uongo wakati Biblia imeeleza kweli. Nirudie tena, kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo, na nambari yangu ya simu nimepeana, litoke andiko moja tu linalosema hivi: Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Hapo nimetoka. Jambo la pili ni kwamba katika fundisho la Utatu Mtakatifu kuna imani kwamba kuna Mungu mwingine aitwaye Mungu Roho. Ukisoma katika Kutoka 20, Mungu anasema msiwe na miungu mingine ila Sasa Mungu atakuwaje anasema kusiwe na miungu mingine ila yeye, kisha alete Mungu mwingine aitwaye Mungu Roho?
ila mimi.
Pia ili naweka swali, ndugu zangu mnaonisikiliza ama mnaomtazama, wale wako chini ya mfumo wa General Conference, litoke andiko moja kutoka Mwanzo mpaka Ufunuo linalomtaja Mungu Roho. Sijasema litoke andiko linalosema Mungu ni Roho, kwa sababu hilo liko, Mungu ni Roho. Ninataka litoke andiko kama vile ambavyo maneno haya yanavyotumika katika Utatu Mtakatifu. Maana yanatumikanga Mungu Mwana, Mungu Baba, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho. Litoke andiko moja tu linalomtaja Mungu Roho. Andiko hilo halipo, halitakuwepo, wala na mpango wa kuwepo haupo. Na hata hakuna andiko linalomtaja Mungu Mwana, ndugu zangu. Lakini Biblia Takatifu ina mwana wa Mungu. Andiko peke yake ambalo linalomtaja Mungu Mwana liko katika Yohana 1:18, lakini tafsiri yake mbaya. Hebu soma hiyo 1:18 Yohana. Kwa sababu ikiwa kuna Mungu Mwana na ikiwa kuna Mungu Roho, basi hawa watakuwa wenzi wake Mungu Baba. Lakini kuna Mungu mmoja vile maandiko ambavyo yameeleza, alafu huyu Mungu ako na mwana, alafu huyu Mungu anatupa Roho Hilo andiko linasemaje? Hilo ambalo limetaja Mungu Mwana.
Inasema hivi.
Au soma Kiingereza. Soma Kiingereza. Najua wasomi wanaangalia hizi video na pia tuna wasomi hapa. Nyinyi muweze kulitafsiria andiko hilo kwa Kiswahili. Soma.
Inasema, no man has seen God at any time.
Sasa mimi nataka niwe mkalimani. Hakuna mtu amewahi kumuona Mungu wakati wowote.
The only begotten Son.
The only begotten Son inaweza kuwa Mungu Mwana. Tusemezaneni ukweli ndugu zangu. The only begotten Son inaweza kuwa Mungu Mwana?
Haiwezi.
The only begotten Son ni mwana pekee. Hebu soma sasa Kiswahili, itafsiri andiko hili begotten Son.
Inasema hivi, hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wowote.
Mzaliwa pekee,
Mzaliwa pekee
aliye katika kifua cha Baba,
aliye katika kifua cha Baba.
Huyu ndiye aliyemfunua.
Hiyo hata imetafsiri vizuri. Lakini kuna version zingine huwa zinaweka Mungu nani?
Mungu Mwana.
Na ndilo andiko pekee ambalo wana utatu wako nalo la kuthibitisha kwamba kuna Mungu mwingine aitwaye Mungu
Mwana.
Sasa swali linakuja hapo. Kwa sababu tumeona Mungu mmoja ni Baba, basi kwa nini Yesu basi aitwe Mungu wakati Mungu
ni mmoja Aliye Baba.
aliye nani? Aliye Baba. Hebu nipe Waibrania 1 mstari wake ni wa 4. Ni wa 4. Yesu Kristo amerithi jina la baba yake. Mimi ninaitwa Eric Vioro, lakini Vioro sio jina yangu, ni jina la baba yangu, lakini niko na haki ya kulitumia. Hata ukienda katika kwa kitambulisho utapata Vioro ni jina la baba yangu. Niko na haki ya kulitumia kwa sababu ni jina la nani?
La baba yako.
Yesu Kristo ana haki ya kutumia jina Mungu kwa sababu ni jina la nani?
Baba yake.
Ehe, amefanyika bora,
Amefanyika bora kupita malaika, kadri jina alilolirithi lililo tukufu kuliko lao.
kadri ni tukufu Lililo tukufu kuliko lao. Yaani Yesu Kristo amefanyika bora kuliko malaika kadri ya jina alilorithi ni tukufu kuliko la nani?
Yule malaika.
Kwa hivyo kuna jina Yesu amefanya nini?
Amerithi.
Unaweza wewe ukarithi kitu chako. Yesu amerithi jina lililo bora kuliko la nani? Yesu Kristo alisema hilo jina ambalo nimelirithi ndilo ambalo nimekuja nalo hapa duniani. Yohana 5 mstari wake ni wa 43. Maandiko yanasemaje?
Inasema hivi, 5:43. Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu,
Mimi nimekuja kwa jina la Baba yangu ambalo nimelirithi,
wala nyinyi hamnipokei.
wala nyinyi hamnipokei.
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe,
Mwingine akija kwa jina lake mwenyewe mtampokea.
mtampokea huyo.
Yesu anasema mimi nimekuja kwa jina la nani?
La Baba yangu.
Kwa hivyo Yesu ako na haki kuitwa nani?
Mungu.
Kuitwa Mungu kwa sababu ni jina la, ukienda katika Yohana 6:27, jina la huyo baba yake ni nani?
Mungu.
Kwa hivyo Yesu ako na haki ya kuitwa Mungu kwa sababu ni jina la nani? Na kwa sababu amerithi jina la nani? La baba yake, lakini sio Mungu katika nafsi. Unajua, wakati nimekuwa nikihubiri fundisho hili la Utatu Mtakatifu, kuna maandiko fulani ambayo tumekuwa tukiyatumia. Kwa mfano 1:26. Nataka tuyaangalia maandiko haya. Yanasema kwamba andiko hilo linasema tuumbe mtu kwa Nani anasema?
Kwa mfano wetu. Ni Mungu.
Mungu anasema.
Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wawatawale samaki wa baharini.
Achia tu hapo. Mungu anasema na tuumbe. Unajua haya ni maandiko mojawapo ambao Utatu Mtakatifu umejijenga. Kwa sababu Mungu alisema tuumbe, sasa inakuwa ni Ni plural.
Plural.
Wewe nikikuambia twende, sasa mimi na wewe tunakuwa mmoja katika nafsi. Sasa na wewe Katika andiko hilo, kwa sababu Mungu amesema hivi, tuumbe mtu katika mfano wetu na kwa sura yetu. Wanautatu wanahoji kwamba aliyekuwa anaambiwa na Mungu maneno yale ni Mungu Roho na Mungu Mwana.
Mwana.
Kwa sababu hao ambao basi, hebu tuingie katika viatu vya wanautatu. Hao basi Mungu ambao alikuwa akiwaambia yetu. Hebu nipe Wakolosai 1 mstari wake ni 15. Mimi ninahoji kwamba yule ambaye aliyekuwa anaambiwa na Mungu tuumbe ni Yesu. Kukuwa na mwingine. 1:15 inasemaje?
Inasema, naye ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
Yesu Kristo ni mfano wa Mungu asiyeonekana,
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote
mzaliwa wa kwanza wa viumbe vyote.
vyote,
Kwa hivyo Yesu ana mfano wa nani?
na Baba yake.
Je, Yesu ako na sura, kwa sababu Mungu amesema tumuumbe na sura yetu. Hebu nipe Wakorintho wa pili 4:4.
Inasema, kwa maana katika ile Wakorintho wa pili,
No, Wakorintho wa pili 4:4.
ambao ndani yao Mungu wa dunia hii amepofusha fikira za wasioamini,
Ambao ndani yao Mungu wa dunia hii ambaye amepofusha fikra zao wasiamini,
isiwasukie nuru ya injili ya utukufu wa Kristo,
isiwasukie
isiwasukie nuru ya injili ya utukufu wake Kristo aliye sura ya Mungu,
Kristo aliye sura ya nani?
ya Mungu, ya Mungu,
Aliye sura ya nani? Nimetoa maandiko mawili yanayothibitisha kwamba Yesu ako na mfano wa nani? Na Yesu ako na sura ya nani?
ya Mungu,
Na hoji sasa wana utatu. Litoke andiko moja. Huyo Mungu Roho ana sura ya Mungu, alafu ana mfano wa nani?
wa Mungu
Ndio awepo katika uumbaji. Kwa sababu Mungu amesema tuumbe mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu.
wetu, yetu,
Sasa litoke andiko moja tu kwamba Mungu Roho ana sura ya Mungu na ana mfano wa nani?
wa Mungu
Mungu. Ili nionekane muongo, ili muwe wa kweli wana utatu. Litoke tu andiko la namna hiyo. Na maandiko ni mengi ambayo tumekuwa tukiyatumia. 28:19 Mathayo, 6:8 Isaia, 11:7 Mwanzo. Mungu akasema na tushuke tuwachafulie ndimi yao. 3:22 Mwanzo, eti Mungu akasema sasa huyu amekuwa mmoja
wetu,
Nataka tuingie katika fikra za wana utatu, tukubali kwamba Mungu mmoja ni Baba, Mwana na Roho. Sasa pahala ambapo kuna Mungu tuweke nani?
Baba Mwana,
Baba, Mwana na Roho. Tusomeni sote Yohana 3 mstari wake 16. Mahali kuna Mungu tuweke Baba, Mwana na Roho.
Roho Mtakatifu.
Kwa jinsi hii Baba, Mwana na Roho aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe wa pekee, ili yeyote yule amwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele. Kwa jinsi hii Baba, Mwana na Roho aliupenda ulimwengu akamtoa.
Yani ni mtihani sana,
Inaleta inaingia kwa akili ndugu zangu.
haingii kabisa, ni mteja.
Inaingia kwa akili ndugu zangu. Kwa hivyo sisi tunaoja ama niseme hivi kwamba mimi sijatoka kule kwamba kwamba sijatathmini mambo haya. Nimechukua muda mwingi kuyachunguza sako kwa bako mpaka nikakuja into a conclusion that the Trinitarian doctrine is not true, it is a lie. In fact, it is a doctrine from Satan. Hilo sio fundisho la kweli hapa ndani. Mungu anasema kwamba alimtuma mwanawe. Alafu sasa useme Mungu ni Baba, Mwana na Roho. Mungu katika maandiko amesema mimi ni baba wao wote. Uone wewe unampinga Mungu. Alafu fundisho la Utatu Mtakatifu Linamzungumzia Mungu mmoja aliye na nafsi ngapi?
Tatu.
Tatu. Hebu tuulize Mungu, wewe Mungu una nafsi ngapi? 22:16 Mwanzo. Mungu mwenyewe atuambie. 22:16 ama 48:11 Isaia.
22.
22:16.
Inasema hivi katika Mwanzo. Basi Ibrahimu akawarudia vijana wake.
20 na ngapi unasoma?
22.
20, hebu nipe 48:11.
Isaya.
Isaia 48:11.
Inasema hivi, kwa ajili ya nafsi yangu,
48:11. Mungu anasema kwa ajili ya nafsi zetu ama kwa ajili ya nafsi yake?
kwa ajili ya nafsi yangu
Yangu ni kwa umoja ama ni kwa wingi?
ni umoja.
Mungu mwenyewe anakiri kwamba ana nafsi moja.
Moja.
Kuna andiko ambalo nilikuwa nataka kulitoa la Mwanzo ambapo anamwambia Ibrahimu, nimeapa kwa nafsi yangu. Ni 24:16 ama ni 22:16? Mwanzo ni 22:16. Sasa msomaji umesoma nini basi?
Inasema hivi, akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
Nimeapa kwa nafsi yangu asema Wana utatu wanasema ako na nafsi ngapi?
Asema Bwana. Tatu.
Mungu anasema nimeapa kwa nafsi yangu.
Zetu
Soma vizuri msomaji.
Utatu inasema
22:16 Mwanzo.
Akasema, nimeapa kwa nafsi yangu, asema Bwana.
Nimeapa kwa nafsi yangu asema nani?
Asema Bwana.
Yangu ni moja ama ni wingi?
Ni mmoja.
Kwa hivyo tunaposema kwamba, niliposema ndugu zangu wa Utatu Mtakatifu mnisamehe. Mimi siwezi nikazidi kumhubiri Mungu wa mchongo. Unajua wakati wa Yesu kulikuwa na Wayahudi na kulikuwa na Wasamaria. Wasamaria wa leo ni wana utatu. Hebu nipe 4:22 Yohana. Wasamaria walikuwa wanaabudu wasichokijua. Lakini Wayahudi walikuwa wanaabudu wanachokijua. 4:22.
Nyinyi mnaabudu msichokijua.
Yesu Kristo anasema nyinyi mnaabudu msicho
kijua, basi sisi tunaabudu tukijuacho.
Bali sisi tunaabudu tukijuacho. Katika kipindi cha Yesu wa Samaria walikuwa wanaabudu wasichokijua. Ukienda katika Marko 7:7, Yesu anasema kwamba nao wananiabudu kwa kufuata mafundisho yaliyo maagizo
bure ya wanadamu.
Mimi siwezi kuwa ninaabudu Mungu nisiyemjua. Ndiyo maana Mungu Yesu akasema kuna haja ya kumjua huyu Mungu kama ungetaka kupata uzima wa milele. 17 mstari wake ni wa 3, kitabu ni cha Yohana.
Inasema katika 17:3.
Katika 17:3 kitabu ni cha Yohana.
Na uzima wa milele ndio huu,
Ukitaka kuona uzima wa milele ndio huu,
wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli,
wakujua wewe Mungu wa pekee wa kweli
na Yesu Kristo aliyemtuma.
Na Yesu Kristo uliyemtuma. Uzima wa milele ni kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyetumwa na Mungu huyo. Kwa hivyo tusipomjua Mungu wa pekee wa kweli, ndugu zangu, tutaishia kuabudu tusichokijua kama walivyokuwa wanavyoabudu wa Samaria. Ndugu zangu wana utatu, mkitafakari, kwa sababu nuru hii itawazukia na mimi ilivyonizukia. Kwa sababu maandiko yanasema katika Yohana 10 mstari wake ni 16, na kondoo wengine ninao ambao sio wa zizi hili, nao pia inapasa kuwaleta, na mchungaji atakuwa ni mmoja na zizi litakuwa moja. Na mimi ndugu zangu nawaombea wana utatu, nuru ya Yesu Kristo iwazukie, mtoke gizani mje katika nuru, ndio muweze kumwabudu Mungu mnayemjua. Kwa sababu msipomjua Mungu huyo wa kweli, basi uzima wa milele ng'o hampati, kulingana na Yohana 17 mstari wake ni wa 3. Kwa hivyo mimi langu ni kuwaombea ndugu zangu ambao bado mnashikilia Utatu Mtakatifu, ambao sio fundisho la kweli. In fact, SOP ama Spirit of Prophecy inasema it is an adopted doctrine.
You don't adopt what is yours. You adopt what it is not yours, but you make it to be yours. Unaona eh? Kuadopt ni kuchukua kitu ambacho sio chako na kufanya kana kwamba ni
chako.
Waadventista wa zamani hawakuamini Utatu Mtakatifu. Lakini hao ambao wale wanaojiita Waadventista wa Sabato wamekuja kuadopt na doctrine which is not theirs. Lakini ombi letu ni kwamba, unajua, na mimi pia nimeishi katika mfumo huo nikiamini kama niko katika kweli. Ndiposa Yesu Kristo anauliza katika Mathayo 6 mstari wake ni 23, ikiwa nuru iliyo ndani yako ni giza, si ni giza hilo? Yaani nimebeba giza na nikahubiri giza hilo nikifikiri kwamba ni kweli kipindi cha miaka mingi. Si ni giza hilo? Kwa hivyo niseme hivi ndugu zangu, mahala ambapo mimi nimewahi kuhubiri injili hii ya Utatu Mtakatifu, Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho, leo hii nimesimama na kusema kwamba sio fundisho la kweli, alipatikani katika Biblia, alipatikani katika maandiko matakatifu, alitapatikana andiko hilo wala mpango wa kuwepo kwa fundisho hilo katika Biblia haupo. Halo?
Yes.
Halo?
Hello.
Halo?
Hello.
Kwa hivyo ndugu zangu, sasa mimi niwaombe, kwa sababu ninaona jinsi mnavyojikaza kuweka ma effort place tofauti tofauti, muendelee na moyo huo huo, kwa sababu mtaokoa mioyo ya watu wengi sana.
Amen.
Iwapo mimi nimekuwa mwalimu kipindi cha miaka hiyo na sijawahi kuijua nuru hii, itakuwaje washiriki ambao wako huko? I have been a teacher for many years. Kwa hivyo ni muendelee na moyo huo huo, effort after effort. Na sasa nawaomba kwanza, sitasema hilo, nitakacho kuwaomba ni kwamba muendelee na moyo huo huo, muendelee na moyo, muendelee na moyo huo huo.
Huo huo
Kuna kitu nimeweza, nimekumbuka niko hewani, nimekumbuka kwamba niko hewani. Sasa Yesu Kristo basi ni nani? Unajua wana utatu, mimi nikiwa mmoja wao kipindi hicho, tunaamini kwamba Mungu Yesu yani Yesu ni Mungu katika nafsi na Roho Mtakatifu ni Mungu katika nafsi. Yaani kulikuja kamati fulani likakubaliana kwa sababu ya kumuokoa mwanadamu, wewe Yesu, kuanzia leo wewe ni mwanangu, na wewe Roho, sasa wewe ni Mungu Roho. Sasa ikawa kamati ya kukubaliana. Kwa hivyo Yesu ni mwana kwa kufanyika.
fanyika.
Hivyo ndivyo fundisho la Utatu Mtakatifu linavyofundisha. Hebu tumuulize Yesu, wewe ni mwana wa Mungu kivipi? 8:22 Methali
Inasema hivi.
22, 23 mbele mpaka 25.
Inasema Bwana alikuwa nami katika mwanzo wa njia yake,
Bwana alikuwa nami toka mwanzo wa njia zake.
kabla ya matendo yake ya kale, nalitukuka tokea milele, tangu awali, kabla haijakuweko dunia. Wakati visipokuweko vilindi,
Wakati visipokuwako vilindi, na alifanyika, na alifanyika, na alifanyika.
nalizaliwa, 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 nalizaliwa. Wakati visipokuweko zemizemi zilizojaa maji.
Achia hapo msomaji. Katika aya hiyo yule anayeongelelewa ni hekima. Ukisoma katika mstari wa kwanza inasemaje?
Inasema, je, hekima ali?
Hekima ali. Hekima ali. Kwa hivyo ni yule anayeongelelewa katika aya hiyo ni hekima. Nipe Wakorintho wa kwanza 1 mstari wake 24. Tujue huyu hekima ni nani aliyekuwa anaongelewa katika aya hiyo. Hekima ali, sio hekima ili, hekima ali. Kwa hivyo ni mtu. Wakorintho wa kwanza 1:24.
Inasema, Bali kwa waitwao Wayahudi kwa Wayunani, ni Kristo nguvu ya Mungu na hekima ya Mungu.
Na hekima ya Kwa hivyo Kristo ni hekima ya Katika Methali 8 naongea habari za Kwa hivyo hekima ni nani?
Ya Mungu. Ya Mungu. hekima. Ni Kristo.
Na Kristo amesema alifanya nini?
Alizaliwa.
Alizaliwa na nani?
Na Mungu.
Hebu nipe kuna hii aya ambayo Yesu Kristo anasema I came from God, I came out.
16:27 John.
16:27 kitabu ni cha Yohana. Ama utoe 8:42. Yohana 8:42.
Oh.
8:42 ama 16:27 ni sawa.
Inasema hivi, kwa maana Baba mwenyewe awapenda.
Soma Kizungu.
Kifungu.
English, Kizungu. Kizungu. Yesu ni mwana halisi wa Mungu. That is my point. Yesu is the begotten Son of God. Sio mwana kwa kuigiza, sio mwana wa maigizo, ni mwana halisi wa Mungu. 16:27 ama 8:42.
Inasema, for the Father himself loveth you, because he have loved me and have believed that I came out from God.
I came out from God. Hebu soma 8:42.
Inasema 28, I come forth from the Father and am come to the world.
I come forth from the Father. I have come to the world.
Again I leave the world and go to the Father.
The point is Christ came out from the Father.
Father.
8:42 anasema I proceeded forth. Ukisoma katika ile 1:18 Yohana, Yesu Kristo anasema kwamba hakuna aliyemuona Mungu wakati wowote. Mwana pekee aliyetoka kwa nani? Jesus is the begotten Son of God. And we are saying that without any fear of contradiction. Hatubahatishi wala hatuogopi kusema kwamba Yesu ni mwana halisi wa Mungu.
Baba.
Fundisho la Utatu Mtakatifu pia kuna maneno linatumianga co-equal and coeternal. Yaani Baba na mwanawe they are equal. Hebu tumuulize Yesu, wewe na baba yako mko sawa? 14:28 kitabu cha Yohana
14:28 Inasema, mlisikia ya kwamba mimi niliwaambia, naenda zangu tena naja kwenu.
inasemaje?
Kama mngalinipenda, mngalifurahi, kwa sababu naenda kwa Baba. Kwa maana Baba
Ni mkuu kuliko mimi.
Na Baba,
kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
kwa maana Baba Hapana, tuko sawa na Baba.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Soma vizuri wewe, tuko ipo na Baba.
Kwa maana Baba ni mkuu kuliko mimi.
Utatu Mtakatifu equal to They are equal and coeternal.
Coeternal. Coeternal.
Lakini maandiko matakatifu Yesu amesema baba yake ni mkuu kumuliko. Sasa wewe utaamini wana utatu ama utaamini maandiko matakatifu? Wewe utaamini nini? Kwa hivyo tunaposema kwamba fundisho la Utatu Mtakatifu sio fundisho la Biblia, tuna haya, tuna ushahidi wa kutosha. Tumejaribu kutetea fundisho hilo la Utatu Mtakatifu na tukathibitisha kwamba hauwezi kulitetea, maana ni fundisho la uongo. Tulipokuwa tunafanya mjadala na ndugu yangu Francis Ndacha pale, unajua mimi nilikuja nikiwa nimejihami kwa hoja, kwa sababu nimefundisha Utatu Mtakatifu miaka mingi. Sasa nikaona hawa baada ya dakika 20 hawa itakuwa nimemalizana nao na nitakuwa nimeondoka na nusu ya kundi. Sasa nilikuwa na that confidence. Nilikuwa nimetuma baba sere hapo because of that. Nawaambia leo hii muweze kuamini. Nilikuwa nimetuma kwa sababu hiyo. Nenda wewe kama kambi yao. Vuruga vuruga. Tulikuwa tunakuja na kijana mwingine alikuwa anaita Titus akapotelea sijui wapi. Sasa ilikuwa imetazama hivyo.
Nikajenga hoja, nikajenga hoja, nikajenga hoja. Mnakumbuka? Mnakumbuka confidence ile nilikuwa nayo hiyo siku? Wewe unafikiria ni mchezo bwana. Nilikuwa nimejiami na ngunia ya mafungu kutoka Mwanzo 1:26 mpaka Mathayo 28:19. Lakini sasa nikawa najiuliza swali. Hawa watu wanajiamini kiwango kipi? Wananikubali mimi nifanye mjadala mbele ya washiriki wao. Unajua kuna kitu, unajua kuna lazima ujiulize maswali eh? Wale walikuwa katika mkutano huo, hoja nilizojenga katika dakika 30. Katika dakika 10 Francis Ndacha alikuwa amevunja hoja hizo. Kuanzia dakika ya 10 ilikuwa ni kujenga hoja zake na kutoa mafundisho. Sasa kwa sababu hoja zangu zimevunjwa, zile dakika 15 sasa za kurukakara ni kujenga hoja zingine, kwa sababu sasa zile zimevunjwa. Nikauliza sasa ninakuja na hoja zipi zingine? Unajua kama wewe ulikuwa katika mkutano huo, kuna swali, unajua sisi walimu kuna ujanja fulani tunakuanga naye. Ukiona umezidiwa kihoja, unakauka kiume. Si unaona? Unakauka sasa kiume. Kwa sababu huwezi ukasema eti huwezi ukasema kwamba eti huwezi ukasema kwamba umeshindwa kihoja wakati wewe umetumwa hapo kuwasilisha hoja. Kuna swali ambalo Francis aliuliza, akaniuliza tuna waombezi wangapi? Swali hilo nilikataa kulijibu, nikaliepa kijanja janja. Wale walikuwa wanaweza kuthibitisha hilo. Yaani katika dakika zile 15 sasa tulipoingia katika wakati wa maswali sasa. Sijawahi kuona dakika mingi maishani mwangu kama dakika hizo. Mimi sio watu wazuri bwana. Yaani mnaniuliza maswali mpaka nikauliza hiki kitu nitakitoka lini? Na unajua mimi naaminiwa. Si nimewambia nimefanya mijadala mingi sana. Sasa achana hata sasa na maswali. Mungu akanisaidia nikatoka sasa katika maswali. Kuna pahala sasa tumeenda kulala na akina mtumishi Mutesia. Hapo sasa ndio kulikuwa hapa. Sijawahi kuona kitanda moto kama hiyo sasa. Mjadala si umeisha sasa katika ukumbi. Sasa tuko katika nyumba yetu ya walimu. Sasa tukaweka mjadala. Eric, sasa tunataka utujibu hoja hizi kiukweli. Sasa kama kuna usiku mwingine umewahi kukua usiku mrefu, Mutesia anaweza thibitisha hilo, ni usiku huu. Hata nikawa natafakari mambo hayo. Unajua mambo yamenisumbua sana. Babangu alikuwa mfuatiliaji wangu sana katika mambo mengi. Nikaenda nikamuonyesha video ile. Babangu ndiye alikuwa ameniintroduce kwa Seventh Day Adventist. Akaniambia katika mijadala ambayo wewe umewahi kunionyesha ama mafundisho yako, nimekuwa nikikupa hongera, lakini mambo haya hapo ulizindiwa kioja. Aidha ikuwe ukuliona kama hujajipanga ama uangalie mafundisho yake hao watu. Nawaambia mambo ambayo aliyoniambia baba yangu. Baba yangu amefariki miezi kama miwili iliyopita hivi. Babangu akaniambia, Omoja, ulizindiwa kioja mwanangu kabisa. Unajua babangu ni Mwadventista wa kitambo sana. Kaniambia, mwanangu, nakuambia ukweli, leo katika mjadala huu mimi sijawahi kuona umeshinda. Lakini kwa hoja umefanya nini? Kwa hivyo ni uende uangalie kama huku umejipanga ama uangalie mafundisho ambayo unayoyafundisha. Sasa ndio sasa nikaanza kufanya utafiti kuhusu Utatu Mtakatifu. Mungu wa Biblia ni nani? Inakuwaje? Inakuwaje mimi nashindwa katika hoja, katika kitu ambacho mimi nimejitolea kufundisha? Kwa sababu mimi napenda kufundisha. Mimi hata nikifungiwa kutofundisha, mimi hiyo haiwezi kuwa hoja kwangu. Natokanga kila asubuhi pale, napanda basi ya asubuhi Hii inatokana pande hii Kensova mpaka Meru Town nikifundisha asubuhi. 30 minute distance mpaka town. Narudi kwa ndugu yangu saa 2 nimefungua. Hakuna njia yoyote ile unaweza kutumia mimi kunifunga kufundisha. Na sitaki senti, washiriki wananipea pesa hata sadaka kwa gari, nawaambia mimi hii sio kazi yangu. Mimi nimekuja hapa kuhubiri injili ya toba, nitarudi kwa kazi yangu. Natoa 100 nampatia kondakta, namwambia kwa sababu nimetumia usafiri wako kila asubuhi. Kwa hivyo hakuna namna yoyote mimi unaweza kunizuia kufundisha. Ninaweza nikatoka njioni hapa niende market fulani, niende nianzie kufundisha. Uwezi ukanizuia kufundisha. Kwa hivyo hata hao ndugu zangu wa General Conference wanaofikiria wakininyima fursa ya kuhubiri katika makanisa yao, mimi wanaweza kunishtua. Hiyo ni kitu ambacho hakiwezekani. Kile sitofanya, sitaweza kuhubiria washiriki wenu, lakini Mungu ako na washiriki wengi. Naona eh? Kila asubuhi mimi niko na washiriki zaidi ya 30 katika basi moja. Wananisikiliza, nawaambia kweli ya Mungu. Wananiambia, mchungaji, shika hii ya chai. Sitaki. Isiwe kama kwamba mimi najitoa kila asubuhi eti ni unipe hizo 200 ama 500 zako. Hapana. Na mimi nikirudi naambia Mungu, wewe kumbuka nilikataa. Nataka nikuone hapa katika kazi yangu. Na inafanyika namna hiyo. Kwa hivyo mimi ni mtu ambaye nimejitolea sana kufundisha. Kwa hivyo nilipokuwa naangalia mafundisho haya ya Utatu Mtakatifu, niliona sio mafundisho ya kweli. Uangaliaji wa saa, mimi nikianza kuongea naweza ongea sana. Okay, sawa. Dakika 2 mtumishi. Sawa. Kwa hivyo sasa niwaambie rasmi, niko na furaha kujiunga na kundi la Bwana.
Amina.
Niko na furaha kujiunga na nyinyi kuanzia leo hii. Anasema juu ya mbele ya kamera hii, mimi ni ndugu yenu, nyinyi ni ndugu zangu. Nimeamua tufunge safari tuende pamoja. Mungu anisaidie aniwezeze kutekeleza haya.
Amina.
Kwa hivyo kuanzia leo hii nyinyi ni wenzangu. Nikiwa na jambo nawaita, mkiwa na jambo mnaniita. Tunaweza kusaidiana kuhubiri kweli ya Mungu na tusitishwe. Mitume na manabii walikatwa vichwa, lakini hawakusimamisha kuhubiri injili ya kweli. Kwa hivyo hakuna kitu chochote kile ambacho kinaweza kutuzuia sisi kueneza injili ya kweli. Kwa hivyo sasa mimi niko katika kikosi cha kweli, niko katika kikosi cha Bwana, na mzidi kuniombea.
Amina.
Kwa sababu changamoto ni nyingi sana. Si mliona hata hapa leo nilifika kitu saa 7. Mkutano nimeitwa mkutano, sasa wewe unataka nini? Nini sasa wewe unataka ama wewe kulingana na heshima ile uko nayo na sisi tumekupea muda sijui wa miezi 3, sasa wewe hatuwezi kukutoa namna hiyo hiyo. Unajua hiyo maneno? Ndio maana nilifika hapa hiyo masaa. Kwa hivyo mzidi kuniombea. Lakini mimi kwa moyo wangu nimeamua kwamba siwezi nikarudi nyuma. Mbele, kwa sababu mlango umefunguliwa ambao hakuna awezaye kuufunga. Nikitamatisha Ufunuo 3 mstari wake ni wa 8. Tazama, najua matendo yako, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako na ambao hakuna awezaye kuufunga, kwa kuwa unazo nguvu kidogo, na umelishika neno langu wala hukulikana jina langu. Amen.
Amina.
Asante sana, nashukuru. Karibu sana.